Barongo Obadiah Barongo, mheshimiwa.
Asante sana DJ. Hapa ni wapi? Na mkiona Linda Mwananchi team, Linda Mwananchi imekuwa kama mbiu ya mgambo, na mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Sasa yule William Ruto mahali yuko tunajua kwamba anatutazama. Nataka kwamba munitingizie kidole. Tingiza hiyo kidole, tingiza kabisa kabisa, tingiza kabisa. One term. Hiyo kidole kama nini? Inua na mtingize. Wakati nilipokuja hapa leo asubuhi, nilipata nafasi ya wana Mombasa, pengine mimi niko na sababu zangu za kutaka kumtimua Kaongo. Hivi sababu zenu ni zipi? Wakaniambia, Mheshimiwa Barongo, Raila Odinga alikuwa anayechukia masuala matatu. Mnakumbuka kwamba Raila alikuwa anachukia ujinga, umaskini na nini ya mwisho? Ni ugonjwa, umaskini na ufisadi. Asante sana. Wakati huo huo nikawauliza hapa Mombasa, tangu Raila Odinga atuage hapa, umaskini umepungua ama umeongezeka? Wakaniambia, Mheshimiwa Barongo, sababu ya umaskini kuongezeka Mombasa ni kwamba serikali ya Kaongo imekopa madeni ya ajabu. Wakati tulipoingia hapa imekuwa sasa saa 2, naarifiwa kwamba hiyo serikali imeshakopa tayari milioni 500 ambayo ni bilioni 10 kwa siku. Hali kama hiyo ya kukopa madeni itapelekea umaskini kupungua ama kuongezeka? Umaskini utapungua ama utaongezeka? Na ndio sababu William Ruto ameogopa sasa. Amejua kwamba dalili ya kuondoka na kung'atuka kwake iko imara na imeonekana kabisa. Ndio sababu mwaka ujao, Wakenya wenzangu, nataka kuwaomba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kura zenu, waamini kwamba William Ruto atashindwa 2027. Haya, nitingizie kidole tena. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tunataka tuite chuma ya zamani, chuma ya kitambo, Mheshimiwa Ruben